Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwa wanachadema na Watanzania wenzangu, msifadhaike na yanayoendelea mahakamani. Lissu hana hatia, wote tunajua. Mbingu zinajua na dunia inajua Lissu hana hatia. Na hakuna marefu yasiyo na ncha jamani. Haki yake tutaipata. Na leo amesema kwa ujasiri kabisa, niko jela kama mahabusu, lakini hana hatia. Hizi danadana tunazoziona ni danadana za kututaka watu wakate tamaa, wachoke, wapige magoti, waisujudu sanamu. Kamwe mwenyekiti wetu hawezi kuisujudu sanamu. Na hata sisi viongozi, wasaidizi wake na wanachama hatutakubali kuisujudu sanamu. Kesi hii ina lengo la kutublackmail, ina lengo la kumtesa Lissu, ina lengo la kufifisha nguvu zetu, lakini tutathibitisha kwamba we have God and we have the power. Na tuna watu walio nyuma yetu, na kazi hii na wajibu huu tutautimiza kwa uaminifu sana. Kwa hivyo wako Wagalatia vikaragosi wachache ambao wamekuwa wanatoa maneno ya kufedhesha, kama vile kuna watu wanafaidika, aidha viongozi au baadhi ya watu wanafaidika na Mheshimiwa Lissu kuwepo ndani, kuwepo magereza. Hii ni kauli ya kipumbavu kabisa. Hii ni kauli isiyo ya kiungwana. Kama kweli wanadhani kuna mtu anafaidika, aidha viongozi wanafaidika na Lissu kuwepo ndani, au kuna wanachama wanafaidika na Lissu kuwepo ndani, au labda familia yake inafaidika na Lissu kuwepo ndani, basi hao wenye uchungu na hawa wanaofaidika wamwachilie Lissu basi, ili hawa watu wapate hasara. Aachiliwe basi. Aachiliwe basi ili familia yake isifaidike. Aachiliwe basi ili wanachama wasifaidike. Aachiliwe basi ili hao viongozi inaosemekana wanafaidika wasifaidike. Aachiliwe basi. Lakini sisi tunasimama kwa ujasiri, tunasema Lissu sio mhaini, Lissu hana hatia. Na huu ndio uwe wimbo wetu kuanzia sasa. T-shirt ziprintiwe, nyimbo ziimbwe, ngonjera zitungwe, miziki ichezwe, tuimbe wimbo wa kwamba Lissu sio mhaini na wala Lissu hana. Naam.
Asante.
Hivyo ninawasihi nimalizie kwa kusema kwamba tuwe na ujasiri na haya ambayo yako mbele yetu. Vita hii tutaipigana kwa fonti zote. Tutaipigana mahakamani, tutaipigana barabarani, tutaipigana kwenye maji, tutaipigana angani, tutaipigana kwenye cyber, kila mahali. Hakuna jiwe litakaloachwa. Tutaipigana kila mahali. Tunaye Mungu, tuna watu, tuna nguvu, tutashinda.
Amen.
Asanteni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.